Kwa nje unaonekana wewe una afya, lakini kwa mfuko umekauka. Kwa nje unaonekana una ushuhuda, lakini hakuna value mtu anaweza pata kutoka kwako. Mzazi akipiga simu hautaki hata kupokea, kwa sababu kuna ukavu na ukame ndani ya mfuko. Kuna watu ambao unaomba deni wanakupatia, lakini kurudisha inakuwa ni kesi. Unadhani ni kawaida? Sio kawaida. Mwaka unaanza, mwezi zinaenda, hata kuona nguo mpya kwa maisha yako ni ngumu, sio kitu ya kawaida. Wakati mwingine tunajifunga, maana hatutaki kufungua mioyo zetu na mikono na kuambia Mungu, kwa ukweli sina, nataka unibariki. Tafadhali kwa wale watu ambao wameenda nje waharakishe. Afadhali hii sadaka tutoe na tuambie mchungaji endo kule kuliko isabuliwe, na tuambie Mungu kutana na maisha yetu. Kila wakati tunaweka kwa sanduku lakini tunajifinya. Lakini leo tunataka kuambia Mungu tuko, hatuna, tumekuja jinsi tulivyo. Na tafadhali kama wewe ni secretary, sadaka leo isisabuliwe. Tupatie mchungaji aenda kule. Wacha mchungaji aenda kule. Tumezunguka kwa hali moja kwa muda mrefu. 2025 umetamani kuvuka, umetamani kufanya vitu vikubwa, lakini bado uko tu pale. Unaweza anza kuleta sadaka yako. Na unapoleta, leta kwa imani. Hata kama ni shilingi 10, leta kwa imani, ambia Mungu sina, nataka uniweke wazi. Sio matamanio ya Mungu ya kuwa wewe umeokoka lakini bado uko tu kwa ile level. Sio matamanio ya Mungu. Sio matamanio ya Mungu kukuona wewe unasaidiwa tu. Ni lini wewe utasaidia watu? Sio matamanio ya Mungu. Sio matamanio ya Mungu. Sio matamanio ya Mungu. Hata na wewe ukakuwe baraka kwa watu wengine. Umetamani nyumba mzuri, lakini nyumba ambayo unakaa ni nyumba ya aibu. Sio matamanio ya Mungu. Mungu hajakuita kuteseka. Mungu hajakuita kung'ang'ana. Kwa dakika moja nataka tu ufungue moyo wako. Fungua tu moyo wako mbele za Mungu. Inaweza kuwa ni aibu. Kuna hali ambao umezungukia. Kama unaleta sadaka yako, leta tu. Umewaza na kukuwa na ndoto ya kukuwa mwajiri, lakini kazi ambayo unapata, pesa ambayo unapata haitosheleshi ya wewe kujiajiri. Wewe ni landlord, lakini watu ambao wanaishi kwako ni watu wa kukopa, kila wakati ni kulia. Sio matamanio ya Mungu. Fungua tu moyo wako. Ni vizuri kuanguka mbele za Mungu. Ni vizuri kubondeka mbele za Mungu. Ni vizuri kufungua moyo wako mbele za Mungu. Leta tu sadaka yako. Vizuri tu kufungua moyo wako mbele za Mungu. Ambia Bwana nibariki. Sitoki mahali hapa kama hujanibariki. Kuna sababu ndani ya haya majira. Kuna sababu ndani ya hii mwezi Mungu kukutana na wewe. Ambia tu Bwana, niko katika madhabahu yako. Ni vizuri uambie Bwana matoleo yangu yakanene. Ni vizuri uambie Bwana matoleo yangu yakaongee. Sijajua ni nini ambayo umezungukia. Sijajua ni nini ambayo umelia. Lakini ambia Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo, magonjwa sio sehemu yako, kung'ang'ana sio sehemu yako. Ambia Bwana manukato ya haya sadaka yakanene.
Yesu huyu ninakupenda, Yesu huyu. Yesu huyu rafiki mwema, Yesu huyu.
Yesu huyu ninakupenda, Yesu huyu, Yesu huyu, ah, Yesu huyu ninampenda, Yesu huyu, ah, Yesu huyu ninampenda, Yesu huyu, ah, Yesu huyu rafiki mwema, Yesu huyu, ah, Yesu.
Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Yaani wewe umechoka, umekaa. Wakati ambapo watu wanapoweka nadhiri za mioyo zao, wewe unachoka na unakaa. Wewe unachoka kwa sababu kuna roho ambayo imekufunga tu ni ya kuchoka.